Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Swali letu jingine la leo katika kipindi chetu hichi cha fatawa za mapambo katika inayohusiana na mavazi, swali linasema Mwenyezi Mungu anasema yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajiteremshie vizuri jilbabu zao. Nini maana ya jilbabu katika aya hii? Je, aya inakusudia kufunika uso au nini? Je, aya inakusudia kufunika uso au nini? Aljawabu, Shekhe anasema ikhtalafa ahlul ilmi hal hadha yani taghtiyat alwajhi au annaha tadrib bijilbabiha ala sadriha lialla tankashifa at-tanawuati allati fi sadri, lialla tankashifa an-nutuati allati fi sadri. Wenye elimu wamekhtalifiana ama wametofautiana. Je, haya yanamaanisha kufunika uso au kwamba ajiteremshie nguo kifuani mwake ili zisionekane sehemu zilizochomoza kifuani? Waqad qulna fi akthar min marrati bi anna wajha almar'ati ala alqawli arrajihi laysa bi'awra, nasi tumesema zaidi ya mara moja kwamba uso wa mwanamke kwa kauli yenye nguvu si sehemu ya siri, kwa kauli yenye nguvu si sehemu ya siri. Walakin yajibu alaiha sitruhu in khashiyati alfitna, lakin inampasa afunike akihofia upotofu kwa kuwa ni kivutio. Kwa maana ikiwa ataogopea fitna, ataogopea nini, basi anatakikana mwanamke ajifunike. Na katika baadhi ya majawabu ya Samahatu Sheikh ambayo kwa nakumbuka ima nimeyasoma au nimeyasikia akisema kwamba ni nani aliyokuwa haogopei fitna katika zama hizi tulizo nazo? Ni nani aliyokuwa haogopei fitna katika zama hizi tulizo nazo? Kwa maana hiyo, ikiwa mwanamke ataogopea fitna na fitna ni ipo, basi itawajibu kwamba ajifunike. Fa khawfu alfitnati yaj'alu sitrahu wajiban alaiha. Sheikh anasema kwa kumalizia, kwa hiyo hofu ya kushawishi wanaume inafanya kuufunika uso kuwe lazima. Hofu ya kuwashawishi wanaume, yani kumtamani, kunafanya kufunika uso ni lazima juu yake. Kwa hivyo hiyo ndiyo kauli ya Samahatu Sheikh na kauli pia za wanachuoni wengine kwamba akiogopea fitna anatakikana ajifunike, na fitna katika zama zetu zimejaa. Kwa hivyo ni wajibu kujifunika mwanamke. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.